Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndiyo raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwa na Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukulia. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kihaba, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Basi kwa kumheshimu Mungu wetu, tutafute nafasi inavyowezekana tusujudu kwa ajili ya ombi. Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mkamilifu, ni asubuhi na mchana wa leo ambapo tunakuja tena miguuni pako tukikurudishia sifa na shukrani, heshima na utukufu, maana ni vyako. Tunakusihi kama watoto wako ambao tumekwenda kushoto na kulia tukaiacha njia yako, tunapokuja miguuni pako sasa, tutakase, utusamehe na utufanye kuwa tayari kupokea mkate wa uzima. Mchana wa leo wapo waliofika hapa wakiwa na matumaini ya kupona kwa sababu wamekimbilia kwako, wakiwa na changamoto tele za maisha, nao wakiamini kwamba kwa kuja kwao watakutana na uponyaji kutoka kwao. Tafadhali kwa neno lako mchana wa leo, kutana nao wakapone na walitukuze jina lako. Lakini wapo wengine mchana wa leo wamekuja wakiwa na mahitaji mbalimbali ya kimaisha. Wapo wanaohitaji kupata kazi, wapo ambao wamekosa ajira kwa muda mrefu, na leo wamekimbilia kwako wakiwa na matumaini kwamba kwa kupitia neno lako mipango yao ya kazi itanyooka, nao wataendelea kuishi kwa furaha na amani. Leo kutana nao katika hitaji lao ili waendelee kulitukuza na kuliinua jina lako. Lakini wapo miongoni mwetu ambao wamekuja wakisema, ikiwa nitakimbilia kwa Yesu, bila shaka nitapata mtoto, bila shaka nitapata mume, bila shaka nitapata mke, bila shaka nami nitaolewa, niondoe aibu yangu. Sasa Baba, wamekuja wote kwa matumaini hayo, kutana nao katika mapungufu hayo na changamoto zao. Wakiondoka hapa, asiwepo atakayeondoka roho imejikunja, bali wote, kila mmoja afurahie baraka zako atakazokutana nazo kupitia somo la mchana wa leo. Mtumishi wako Mchungaji Leonard Mbushi, ninaamini utamtumia kama kitendea kazi, lakini wewe Yesu Kristo ukiwa mbele yake ukisema na kutano hili na kubariki kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Lakini wapo majirani zetu ambao wanatusikia kutoka majumbani mwao na hata wale wanaopita njiani, ruhusu waguswe na baraka zako kupitia somo la mchana wa leo, kwa jinsi utakavyomtumia mtumishi wako Kwa furaha zaidi. Wafurahishe wote wanaosikia, lakini waguse walio katika mashaka na wasiwasi wa dhambi. Wafanye wajisikie kutubu na kusogea miguuni pako, ili wote tukaokolewe siku ya mwisho. Baba, tunanyamaza tukiamini kwamba umetusikia, nawe utakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao mpendwa aliye mkombozi wa maisha yetu, Yesu Kristo. Amina. Basi mchana wa leo tutapata somo zuri kutoka kwa mtumishi wa Bwana Pastor Leonard Mbushi. Sitamsimamisha kwa sababu atakuwa pamoja nasi hapa, na kwa sababu atakuwepo muda mrefu, basi niwaalike waimbaji wamtangulie kwa lile hubiri zuri la mchana wa leo. Bwana na atubariki. Karibuni sana. Waimbaji tafadhali wahini, huenda katika utambulisho nimepungua. Mimi niliye mwenyekiti wa ibada mchana wa leo naitwa Zakaria Mgonja. Bwana na wabariki sana.